Viongozi mafisadi madarakani, la sivyo tutaendelea kunyanyaswa na kunyonywa na tutaendelea kuwa maskini mpaka tunakufa. Kwa ufupi ndo hayo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutoka na kupambania haki zetu na rasilimali zetu. Hatuwezi kuruhusu upuuzi uendelee namna hii, kwa sababu hao viongozi wameshatuona sisi ni mazezeta sasa hivi. Watanzania wapenda amani, Watanzania ambao hawapendi kujishughulisha na jambo lolote. Yaani wewe mtu kama haoni sababu ya kutoka na kupambana sasa hivi wakati ndugu zetu wameuawa kibao. Sasa sijui hapo tunataka sababu gani ya kututoa jamani? Yaani sasa hivi tuna kila sababu ya kutoka na kupambana na hawa majizi. Hawa ni majizi. Ndio maana jana tuliongelea hilo swali la Choma Choma Festival. Sasa hivi ni Choma Choma Festival. Kila kitu ambacho unakutana nacho cha serikali, CCM, sijui madude gani, wawekezaji wa nje, piga moto, kwa sababu sisi hatuna faida, hatuna faida yoyote, hatuna faida yoyote zaidi ya kuendelea kunyanyaswa na kulipa makodi, kodi ambazo hazitusaidii, hatupati manufaa, yani hatuoni manufaa yoyote ya kulipa kodi zaidi ya wao kuendelea kujilimbikiza mali mifukoni mwao na familia zao. Sasa hiyo ni mifumo gani?
Yaani sasa hivi kwanza hata hiyo kodi nikwambie inakusanywa kwa ajili ya mishahara yao. Yaani they must live, they must eat. Yaani kwamba sisi wanaona kama vile tumeenda kuwa paralyze. Kwa hiyo basi watapata tu hiyo pesa kwa namna moja ama nyingine. Yaani wanafanya kama vile kutukomoa. Huyu mama hatupendi, anatuchukia. Jamani, tufanyeni juu chini, tumnyime amani na furaha kwa njia yoyote ile. Yaani awe analala na viatu kila siku. Awe analala na viatu kila siku. Tusiache kucomment kule ICC kuwakumbusha waiharakishe ile kesi. Tusiache kuwakumbusha UN na mashirika mengine ya kigeni kuambia waendelee, maana wao wanajua kabisa ni nini kinachoendelea, wameshatusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini tuendelee kukitokea kitu chochote tunachokijua. Jamani, tuandikeni barua ziende, tunaambia kabisa tumeona hiki na hiki na hiki, bado kuna ufisadi, I mean, bado kuna mauaji yanaendelea, bado utekaji unaendelea wa chini kwa chini, tunaombeni msaada, kitu kifanyike, kalipieni hii serikali jamani, ili wenyewe wakitoa ripoti yao inawafikia au mashirika ya nje yote hizo nani wanazitaje hizo nchi za nje hizo ambazo zinatoaga misaada, ambazo bado zinatoa misaada na zenyewe ziache. Yaani sasa hivi kwa sababu sisi hatuna kitu tunachokipoteza, hatuna kitu tunachokipata. Kwa maana hiyo wao na wao wapoteze, wote tuwe losers, tuanze upya, watoke tuanze upya. Kwa hiyo tusiache kumnyima lau ili lijezebeli liuaji, tusiache, na kila wakati, kila chance tunayopata tuendelee kulikumbusha ni jinsi gani liliua ndugu zetu na ni jinsi gani lilifisadi. Alafu kitu kingine umezungumzia hapo, nitaka nikuchie samahani, lakini nitaka nichangie hapo kwenye nani TAKUKURU. Mimi naonaga hiyo TAKUKURU ni kama vile waliwekaga tu wenyewe ile nani, ni mradi wao wenyewe wa mafisadi, ili sisi tuone kwamba wanafuatilia ufisadi, wanafanya nini, lakini hapana, ni kitu tu kinachowalinda mafisadi. Toka imeanza wamemkamata fisadi gani kama sio tu Lowassa peke yake?
Hiyo ndo michezo yao dada Samu, hiyo ndo michezo yao. Yaani wanaweka vitu ili sisi tuone kwamba wanawajibika kwamba, lakini hawawajibiki. Ndo maana hata sasa hivi unaona wameunda hizo sijui tume za unanili uchunguzi. Wewe mtu umeua, wewe ndo unaunda tume ya kwenda kujichunguza wewe mwenyewe. Huo si unafiki?
Alafu sasa hiyo ripoti yenyewe haitaki, maana alitegemea kwamba yani watafanya kama yeye anavyotaka. Yani alidhani kwamba wale watu waliowaweka pale, yani kuna jinsi watachezesha vitu fulani fulani, lakini na wao nadhani wamejaribu kwenda kushoto na kulia ili kukwepesha vitu, wameshindwa kwa sababu ukweli ndo upo. Yani ukweli haukuepeki. Jezebel, hata ufanye nini, tap tap hapo chini Jezebel, najua huko nani huko kwenye lisudo lako, tap tap hapo uendelee kula nondo pumbavu.
Yupo anasikilizaga Ikulu, nasikia kaka Sama, karibu sana kaka Sama.
Au nataka nikupigie kinanda kaka Sama? Ngoja kwanza nikupigie hii. Kaka Sama umelala?
Atakuwa anakula mayai albino kidogo hapo sasa hivi atakuwa
Ukuta anakula mayai ya
Hivi nye unajua huku sehemu mimi nilipo nikasema hebu mimi niende nikazitafute hizo kavia nizitafute, lakini nimegundua kuna maduka special ndo yanauza hizo kavia, yaani huwezi ukazikuta tu sijui store, hapana, au labda kuorder online. Huyu mama ametukamua aisee, nyinyi ah.
ametukamua sana tena, aziko sio hata special, yani sio tamu hata kidogo kusema ukweli, labda mimi tu.
hana adabu. Maji tele yapo, sijui Uhai nini kule Zanzibar yapo drop, anakunywa maji Fiji, akaagizia Amerika. Ah, bwana hana adabu.
Yaani maana anajua ni kiasi gani tunacho kwenye benki account. Yaani jamani hawa watu wanatukula nyinyi. I say. Ila katika marais wote, yani huyu Maza naona alikuwa, yani mi naona kama vile alikuwa ame pre-plan hii issue yote. Ali pre-plan saa hizi mimi ni makamu wa rais, huyo akifa tu mi naingia. Na ndio maana watu tunajua kwamba huyu mama atakuwa alimuua nani? Magufuli. Maana wewe unaingiaje kila kitu unakibadilisha?
Ah, mission yote anaijua.
Yaani kila kitu amebadilisha. Why? Yaani hata kuona haya.
Mission kaifanya Kikwete, lakini na yeye yote anaijua. Rostam Kikwete, lakini na yeye yote anaijua hiyo mission.
Hapana, mi naona hata yeye ni muhusika pia mkuu. Hapana, huyu mama ana roho mbaya aisee. Maana hata kama unashurutishwa kufanya kitu, kuna jinsi tu wewe mwenyewe utaona jamani, hii mimi siwezi.
Alafu mie loloshangaza anajiita yeye ni Muislamu. Muislamu gani? Unaua watu, unadhulumu watu, watu wenyewe raia hawana hata chakula, wanafunga Waislamu hawana hata futari, alafu wewe unajiita wewe ni rais. Rais wa nani wewe? Mwizi mkubwa.
Eti. Alafu unajua,
Umekaa na mijicho yako ya kuvimba hapo katika kiti, utaki kutoka Ikulu. Toka Ikulu bwana.
alafu kama unashurutishwa, unajua kuna jinsi ambavyo unashurutishwa, alafu unaona kabisa yani huu msala utaniangukia mimi, au ngoja tu basi hata niombe msamaha.
Sasa unashurutishwa uende motoni jahannam, kwa sababu huo ni moto, huo ni moto.
Hamna hata kujishusha. Da, I say.
Kuua watu ni moto, ni moto. Kuua watu bila sababu ni moto.
Eti hapa haya tunayoongea, eti ukikamatwa adhabu yako kifo. Hey. Yaani kuna miungu watu humu duniani. Na we subiri, yani wasubiri tu jinsi Mungu atakapoanza kuwadondosha mmoja baada ya mwingine.
Oh.
Tena itafika kipindi sisi wenyewe tutakuwa tunasema he, jamani, na huyu naye kashadondoka na huyu, yani tutakuwa tunashangaa before even we do anything. Sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
Sasa ukimwangalia sasa hivi yenyewe hana hata uzima, mijicho inavimba vimba, mguu wa kushoto yule kama bata siku hizi matege, maanake hayuko sawa, hayuko sawa kabisa.
Yaani akolapsi tu anze na kujikojolea kama yule alikuwaga hivi, ni Mugabe yule alikuwaga anajikojolea hadi kwenye vikadi hadharani kwa sababu ya uzee na au sijui ni ugonjwa. Na yeye tunamuombea, yani
Yule rais wa South Sudan yule ndio alikuwa nkojoa yule, ana ugonjwa yule,
Jezebel, popote ulipo tunakuombea njaa kali. Tunajua uko Ikulu umezungukwa na makavia, mayai ya nini? Mayai ya zeluzelu, samaki wa zeluzelu.
mayai albino yale
Amekuzunguka, lakini njaa ni fungu lako. Utakuwa unaviona lakini hauwezi kuvila. Yani ndio hivyo, you never enjoy your life hapo ulipo. Yani utakuwa kila ukiwa unaelekea ikulu unapaona kama vile Jehanam. Si uliua watu ili wewe ndo ukae pale? Yani utapaona ni Jehanam. Yani ndo maombi yetu, tunakuombea upate shida hapa duniani wala usife. Usife, upate tabu, tabu ambayo yani we mwenyewe uombe kifo. Ndo maombi yetu.
Nenda kawasapoti wale, kaandike chochote, kacheke tu hata like, comment kwenye hizi peji za wanaharakati. Jamani, ukiona usipite, usipite, ili na wao wapate hata ile nani motivation kwamba ya kumbe kuna watu wanatusikiliza, watu wapo bado.
Samia ananishusha bwana, yupo hapa. Nondo zinamwingia.
Nani?
Ananishusha, kanishusha Samia.
Tunamwombea apate paralysis ya vidole, asiwezi hata asiwezi kutype, awe anasikiliza tu.
Nani anakushusha huyo kakatua?
Wala tazidi dhalimina illa hasara. Samia, wala tazidi dhalimina illa hasara. Wewe ni utapata shida tu duniani, hupo ahera unatafutwa. Mimi wananichukia kwa sababu Muislamu. Muislamu gani uliokuwa nao wewe? Zidi ya kuvaa mashungi. Muislamu gani uliokuwa nao? Mshenzi mkubwa, Muislamu we Samia. Muislamu gani uliokuwa nao?
Afu yani tuna rais ambaye hata afikirii. Huyu mama unajua angekuwa na akili kidogo, sasa hivi alienda kuchukua huyu mtoto kujitamba mitandaoni. Kwa sababu alikuwa ameshapanga kila kitu.
Sasa unachukua mtoto huku umeua watoto 10,000 sijui 100,000 umewaua, alafu unaenda kuchukua mtoto mmoja, ile akili matope.
Naona sasa. Na hata hivyo kakatua, watoto wangapi yatima tunao hapa nchini Tanzania?
Watoto wangapi tunao yatima? Watoto wengi sana, watoto wengi sana tunao yatima wengi. Alafu sasa wewe unaenda kuchukua mtoto mmoja eh? Kwa nini asichukua? Lakini jamani, sasa hivi Watanzania kila anataka kuzaa mtoto kwenda kutupa, asitupe, ende zake kampeleke Ikulu tu, amweke nje pale Ikulu, aondoke. Anataka kumtupa mtoto mwituni, asitupe mtoto mwituni, amchukue amweke Ikulu nje pale, amweke. Samia atamtia ndani, atamlea basi.
Tushapata mlezi wa wana.
Ampeleke watoto wote wapelekwe Ikulu au vituo vya polisi. Wanawake wote ambao hawataki kulea watoto, hili ni tangazo, wapeleke watoto vituo vya polisi. Watoto
Hapana, sio vituo vya polisi, wawapeleke tu pale nje ya geti la Ikulu jamani.
au pale nje ya geti la Ikulu pale mwapeleke watoto.
Mlezi wa wana yupo.
Tena kesho wajae hata milioni 1 watoto mwaeke pale nje, nje ya geti la Ikulu mwaeke watoto hata milioni 1 mwaeke, mnaweka mnaondoka.
Ndiyo, ndiyo. Sema tu tunaogopa wasije wakaambukizwa laana wakawa wauaji kama hilo Jezebel.
Basi.
Ila wanakwambia hivi, mchawi mpe mwana akulelee.
Yaani
Hawezi kumloga.
Lakini wataenda kuuza viungo bwana. Wizi wataenda kuuza viungo.
Kweli kabisa, kama mtu anauza cocaine alafu bado yeye ni president na unauza cocaine.
watawafundisha.
Mimi nilisema mapema, huyu mwanamke ni mafia, huyu mwanamke ni mafia, hafai.
You can sell anything.
Mafia, huyu ni jambazi. Huyu mwanamke ni jambazi, mafia, hafai.
Yaani jambazi wanamsingizia, yani
Linauza kokeni, linalewa, linavuta madrugs, linavuta bangi, anavuta madrugs, anasagwa, anasagana.
linasagwa. Yaani lipo tu hapo kufanya anasa. Nyie.
Mimi nakwambia tukisha kumpata ile ikulu yote tutaisugua kwa Dettol, tunatoa uchafu.
Yaani inabidi tu labda ibomolewe.
Nakwambia tutaisafisha kwa Dettol, tunatoa uchafu.
Hamna kuisafisha, mi naona tu ibomolewe kabisa, ijengwe ikulu mpya, paombewe pale, pasaliwe.
Tujenge ikulu mpya, makuti ya Samia yote tunatoe nje, tuitoe ile safi.
Kabisa. Maana yule atakaye parithi pale, atakayeingia next, atapata tabu sana.
Nakwambia hata Mheshimiwa Lissu hawezi kwenda kukaa, mtu ambaye kashazoea kula baga za jiji huko, ukamweke mule, hawezi hata siku moja.
Hapana, hawezi. Ah, bwana usi.
Wewe Lissu amezoea baga wapi wakati saizi yuko jela anakula tu ugali na maharage.
Basi wanamuumiza. Nakwambia, alafu akamweke choo ambacho kakikalia Samia anakimwagia makuti yake.
I say. Yaani pale panatakiwa tu pabomolewe,
Tunabomoa.
Viongozi wa dini zote mbili waje pale waombe, wasali, waondoe kila aina ya uchafu, alafu ijengwe ikulu mpya, mwanzo mpya.
Waombe pale. Nakwambia mpaka lile Zimbabwe kalichukua huko, kakaa na kanga mbili tu, juu chini, ndani hana chochote. Nakwambia kakaa na kanga mbili juu chini, wanakumbatiana lile Zimbabwe mpaka polepole, mpaka polepole ilipunguma, polepole akaisemea ile.
Kweli kweli, hadi Polepole akasema, yani kweli ikulu takatifu mmeenda unamuita mtu kama yule au mimi naambieni jamani, au huyu Maza ni boyfriend wake?
Nyerere aliwahi kutoa speech. Nyerere aliwahi kutoa speech, Ikulu ni sehemu patakatifu.
Maana
Ikulu ni sehemu patakatifu, haiwezi kuleta wahuni.
yule atakuwa bwana yake, atakuwa bwana yake yule.
Yule bwana wake huoni kakaa kanga mbili, kanga mbili juu na chini, ndani hana kitu.
Eti kajifunga kanga moko. Wewe rais nyie.
Si unaona hiyo?
Eti katoka mwenyewe kajifunga kanga ya kifuani, eti nyie jamani.
Wallahi, alafu mtu mzima hana hata haya, mtu mzima,
Eti alafu unaenda unakumbatiana na mtu mgeni katoka nchi za nje, tapeli tena anajulikana.
alafu lile jamaa lenyewe ni bonge nene nene, ndo kakupatiana. Wa bwana,
Aibu sana, mzee, aibu mno.
Unadeki tu.
Hapana, hapana, no. Alituaibisha sana mzee.
Alituaibisha sana, maanake Tanzania tunakwisha.
Kama nchi, yani nadhani hata Wazimbabwe walikuwa wanatuangalia wanasema, he, huyu rais wa hii nchi ana matatizo gani? Maana mtu kama unajulikana worldwide wewe ni tapeli, alafu unaonekana kwenye ikulu uko na rais mwanamke amevaa kangamoko ikulu.
Ikulu, alafu mnakumbatiana ile,
Nyie. Jezebel, ona aibu kidogo jamani.
nakwambia.
Aha. Mimi hata yale yote anayoyaongeaga Rachel mimi nayaamini. Kiukweli kabisa.
Yaani Recho ongei kitu cha upuuzi. Recho anaongea yote ni ukweli, yote ni ukweli, anaongea Recho ni ukweli.
Nayaamini yote. Jezebel, punguza kutuaibisha bwana. Ukiwa unajiandaa ku exit, punguza kutuaibisha. Punguza kutuaibisha. Sisi hatukutaki, hatukupendi.
Rais wa nchi utakaaje na kanga mbili eh? Rais wa nchi unakaa na kanga mbili,
Jiondoe tu hapo. Hatukutaki. Jezebel, hautakiwi.
alafu anapokuwa hana adabu, bendera yetu ya nchi iko nyuma yake, unakumbatiwa, bendera yetu ya nchi iko nyuma yako.
Yaani kwamba nchi nzima tuonekane sisi makahaba au maana sijaelewa.
Mpaka nchi nzima tuonekane hatuna adabu eh? Bendera ya nchi iko nyuma yako, unakumbatiwa na jamaa jinene tu hivi kama buku.
Tena bora angekuwa jamaa nene, yaani jamaa ni tapeli.
Nakwambia jamani, mwizi, nakwambia kaka kama panya buku hivi, nakwambia jamaa kamkumbatia.
Sio tu nene tu. Sijui nani waga alikuwa anamshauri huyo Maza enzi hizo, maana tumemsema siku hizi hatumuoni huyo jamaa, au muda haujafika wa kuja kumpongeza.
Tena polepole kawaambia, jamani, mnomshauri mshaurini uzuri rais.
Mi naona hata waliomzunguka hawampendi, ndio maana hawamshauri vizuri, na ndio maana kila siku anaaibika.
Rais nakwambia huwezi kutoka kutoka,
Hawakupendi, hawakupendi Jezebel. Yaani wangekuwa wanakupenda wasingekuwa wanaruhusu ufanye mambo kama hayo.
huwezi kutoka
Hawakutaki. Nakwambia hivi, siku utakapoondoka hapo kitini ndo utajua, yaani ndo utajua jinsi Watanganyika walivyo wanafiki. Wanaogopa tu saa hizi, wanakuchekea na kukusifia kinafiki. Ndugu yangu, sisi huku ndo tunaokupa sasa ushauri wa kweli. Wewe unatakiwa ubadilike hasa, yani ile U-turn, U-turn, yani badilika, fanya, tupe haki yetu, fanya kutupa nani, kuondoka hapo, tupate katiba mpya, utupe haki yetu. Hicho ndo cha msingi na cha maana. Labda tunaweza hata tukasahau mengine yaliyotokea, labda tunaweza hata tukasahau, labda mimi sina uhakika, lakini labda
kama atatoka kwa hiari yake, tuko tayari kumsamehe. Kama atatoka kwa hiari yake, tuko tayari.
Wewe tuje wale waliouliwa ndugu zao.
Sisi sote tuna machungu, lakini kama atatufanyia fedha hiyo ataondoka.
Sasa tatizo yeye anaweza akaondoka, CCM ikabaki. Tunataka aondoke kabisa na